Kwa kujumuika na sisi. Siku zote hili jambo huwa nalirudia, ni kwamba sisi bila waandishi wa habari hatuna nguvu yoyote. Waandishi wa habari mmekuwa mkitusaidia vyombo vyote, tukiwa na jambo letu kama jambo la leo, basi siku zote nyie huwa mnafikisha meseji zetu kwa wananchi na mambo yetu yanakwenda vizuri. Kwa hili naomba niwashukuru sana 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 kwamba msije mkafikiri labda mchango wenu hatuutambui, tunautambua kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo naomba niwashukuru na niwapongeze kwa kuweza kujitolea siku zote kushirikiana nasi. Lakini jambo la pili, nataka tu niwakumbushe kwamba sisi kama DSTV siku zote tumekuwa tukijaribu kufanya mambo katika utoaji wetu wa huduma tukizingatia zaidi kuboresha, lakini tukisikiliza matakwa au ushauri wa wateja wetu. Lakini pia tumekuwa tukiangalia hali ya watu kiuchumi kwa nyakati mbalimbali. Hivyo maamuzi yetu na mipango yetu kwa kiasi kikubwa ina evolve kwa kuangalia wateja wetu wanataka nini. Nafikiri mnafahamu mwishoni mwa mwezi wa 12 tulizindua, mwezi wa 11 tulizindua kampeni ya sikukuu ambayo ilikuwa ni festive ile, ikiwa inawataka wananchi au wateja wa DSTV wa enjoy sikukuu yao ki DSTV kama DSTV, vibe la sikukuu na DSTV kama DSTV. Tukatoa ofa nzuri ambayo of course ilipokelewa kwa kiasi kikubwa sana, na vibe la sikukuu na DSTV kama DSTV ikawa imefika ukingoni mwisho siku ya tarehe 14 ambayo ni juzi juzi jana, poteza network. Sasa leo tuko hapa kwa kiasi kikubwa kwa ajili ya kuzindua kampeni nyingine, ukiwa ni mwendelezo ule ule kama nilivyosema mwanzo. Na kampeni hii ya sasa hivi inakuja kwenye kipindi ambacho unafahamu, Januari hii watu kidogo wana majukumu mengi, school fees mwanzoni mwa mwaka, lakini pia matumizi yaliyopitiliza kipindi cha festive. Kwa hiyo mifuko kidogo inakuwa imesheka, na sisi kwa sababu ya kujua umuhimu na mahusiano yetu na wateja wetu, basi tumekuja na kampeni mpya ambayo tutaunveil sasa hivi, kampeni ambayo inakwenda kwa jina la Panda au moto au slogan au tagline, Panda Tukupandishe, kama t-shirt zetu ambavyo zinasema. Kampeni hii inakutaka wewe mteja wa DSTV ulipie kifurushi kile ambacho umelipia cha juu yake siku za nyuma. Kama uko sasa hivi sasa unataka kurenew, badala ya kulipia kile ambacho unacho ulipe cha juu yake. Wewe ukilipa cha juu yake, sisi tunakupa cha juu zaidi. Sasa kwa maelezo haya wakati mwingine inaweza ikawa kama sio tamu sana. Sasa mimi nataka niichambue vizuri i make sense. Kwa mfano wewe unalipia bomba, kifurushi cha bomba cha shilingi 19,900. Kifurushi cha bomba ukiongelea sports haziko kwa wingi ule. Kwa mfano Premier League. Unajua Premier League inapatikana kwenye compact, kifurushi cha shilingi 49,000. Utapata Premier League yote, utapata La Liga, utapata Serie A, lakini na mambo mengine. Sasa kwa yule ambaye yuko bomba sasa hivi atatakiwa alipe kifurushi cha juu yake ambacho ni cha family kwa shilingi 29,900. Akilipa family, sisi tunampeleka bomba. Sorry, tunampeleka compact. Kutoka bomba mpaka compact. Ina maana anaenda kuona sports channel zote, especially zile ambazo zina Mipira. Tunajua watu wengi wanapenda, na hili nalisisitiza sasa hivi kwa sababu kwa yule mtu ambaye anafuatilia hizi ligi za Ulaya especially EPL, upinzani umekuwa mkubwa sana na ligi imeshamiri kwa kiasi kikubwa. Hivyo kesho tu Manchester United wanasafiri mpaka Liverpool kwenda kucheza na mabingwa watetezi Liverpool. Sasa hawa watu wana historia kubwa sana. Historia inasema Manchester United anamzidi Liverpool kwa idadi ya makombe ambayo ameyachukua. Lakini Manchester United huyo huyo pia kwenye head to head anamzidi Liverpool kumfunga mara nyingi zaidi. Kumbukumbu zangu zinaniambia amemfunga mara 80, Liverpool amemfunga Manchester United mara 64 kama sikosei, lakini wametoka draw mara 57. Rivalry yao ni ya muda mrefu sana. Sasa kesho wanacheza wakati Manchester United akiwa hajawahi kuongoza ligi toka kipindi cha Sir Alex Ferguson miaka kama 7 iliyopita, na hajawahi kuchukua kombe. Lakini Liverpool amekuwa akidominate kwa muda kama wa miaka 3 hivi, akiwa pale namba 1 na 2 akishindana na City. Sasa kwa mara ya kwanza ushindani wa Liverpool na Manchester United kugombania ubingwa tunaoshuhudia mwaka huu. Kwa hiyo kesho iwapo Liverpool atafungwa, Manchester United atakuwa anaongoza ligi kwa point 6. Ni nyingi sana. Lakini Liverpool nayo iwapo itamfunga Manchester United, basi wataongoza ligi kwa magoli, kwa sababu point watakuwa sawa. Fact nyingine ni kwamba Liverpool hajafungwa kwenye uwanja wake wa Anfield ambapo wanacheza kesho kwa muda wa miaka 3. Yaani kwa kipindi cha miaka 3 hajawahi kupoteza mechi ya ligi pale. Sasa Man U wamerudi kiasi kwamba wanaweza kumvurugia rekodi yake Liverpool. Haya mambo ni kesho, na sehemu pekee ambao utaona ni ndani ya DStv. Sasa kwa kutumia Panda Nikupandishe, wewe mteja wa Bomba, wala huna haja ya kulipia kifurushi cha compact. Unachotakiwa ni kulipia kifurushi cha family kwa shilingi 29,900 ili basi uweze kupandishwa mpaka compact na uweze kuona mechi hizi. Lakini watu hawa kwa mwezi huu watacheza tena kwenye kombe la FA Cup kabla mwezi hujaisha, Manchester United na Liverpool. Kwa hiyo imagine na kuzibia usichukue ubingwa, alafu na kuzibia tena usichukue na kombe la FA. Ndio maana nasema kwa mtu yeyote ambaye anapenda burudani, especially wale wanaopenda michezo, hakuna sehemu nyingine yoyote unaweza kupata mambo haya mazuri zaidi ya DStv. Kwa hiyo mimi naomba kwanza tuikamate hii slogan yetu ya kampeni. Kwa hiyo naomba wote tuseme panda tukupandishe.
Panda tukupandishe.
Hiyo ya kichovu bwana, turudie tena.
Panda tukupandishe.
Siku hizi umekuwa mtamu hivi, ulijipanga nini?
Kwa nini unasema hivyo?
Katika pita pita zangu kwenye channel za DStv hapa, si nikaona umelipia kitu cha compact mzee. Umetishaje?
Oh, mambo ya DStv hapo ukipanda wanakupandisha.
Kivipi mzee?
Mimi nilikuwa nalipia kifurushi cha bomba, nikalipia cha juu cha family. DStv wakanipandisha hadi hicho cha compact.
Wewe, yani burudani juu ya burudani kweli.